Mimi mdudu wa usingizi sina haja ya kufanya lolote kabisa. Mbona bwana huyu hana usingizi hata kidogo? Utaona ukali wangu wewe. Nitakubadilisha uwe mtu wa usingizi.
Mtu wangu atoka majira ya mapumziko mwaka huu mimi nimerudi.
Kaka Paka Mwitu, amka, amka kaka, amka. Kwani kuna nini? Mbona Paka Mwitu amelala ghafla hivi? Amka haraka.
Mbona hivyo? Ni ajabu sana.
Leo tutarudia kazi ya kutunga sentensi. Sasa nitamwita mwanafunzi mmoja ili atutungie sentensi kwa kutumia neno sikitika. Paka Mwitu, tafadhali tunakuomba ututungie sentensi.
Sawa mwalimu. Lala kwa utulivu basi.
Kaka, kaka, amka kaka. Mwalimu anataka wewe utunge sentensi.
Ah, Paka Mwitu, unathubutuje kulala darasani? GuLi, nyinyi mnacheka kwa furaha kubwa. Basi tunga sentensi moja kwa kutumia neno sikitika. Harakisha.
Mnasikitika kwa kuwepo mfereji wa maji mbele ya mlango wa shule.
Mwanafunzi GuLi, nakusikitikia sana wewe. Sijui kama unasikitika au hapana.
Nyinyi watu wazuri wanaosaidia watu wengine.
Ni wajibu wetu. Kazi tena. Paka Mwitu, wakati wako wa kupumzika umeisha.
Kaka Paka Mwitu, amka haraka.
Tumeshindwa kusukuma jamani.
Mimi nimeishiwa na nguvu. GuLi, XinKe, kwa bahati imefika.
Tumenusurika.
Asante kwa kunisaidia kusukuma gari. Matufaa haya ni zawadi yenu, chukueni mkale. Nashukuru sana.
Hatukumsaidia bure.
Ndiyo.
GuLi, XinKe, tulikuja kumsaidia Baba Pig, sio kwa ajili ya kupata matufaa kama malipo au kusaidika.
Dada JiMi amesema ukweli kabisa. Hatuwezi kuchukua matufaa haya.
Sawa sawa, tumsikilize JiMi. Hatukuchukui.
Basi chukueni.
Hapana, hapana, kweli hatuchukui.
Hapana, hatuwezi kuchukua. Hatuchukui.
Eh? Mbona sijamwona Paka Mwitu? Eh?
Paka Mwitu amepata usingizi alipopanda juu ya mteremko.
Paka Mwitu bado yupo pale kwenye mteremko aliposinzia. Twende tumrudie. Tuwafuate haraka, twende.
XinKe, tuwafuate haraka, labda wanahitaji msaada wangu.
Matufaa yamepotea tena.
Na hivi napatwa na usingizi.
Paka mwitu, kwa sababu nimekupulizia hewa ya usingizi. Basi lala.
Wewe nani?
Mimi ni mdudu wa usingizi. Nikipulizia hewa mtu yeyote atapata usingizi mara moja.
Siamini.
Uamini? Fikiria namna ulivyoanguka kwenye uwanja wa mchezo. Tena fikiria namna ulivyopata aibu darasani. Unakumbuka? Sasa umefahamu?
Kwa nini nafanya hivyo?
Nataka tu kukupaka matope wewe, uaibike.
Sitakuruhusu ufanikiwe.
Madhali ukubali, basi tuwekeane dau.
Hamna tatizo.
Haya wanafunzi, tumeshamaliza marudio ya kipindi kilichopita. Leo tutajifunza.
Paka mwitu, ulale kimya kimya basi.
Tafadhali wanafunzi, fungueni kitabu ukurasa wa 28. Katika mashairi 300 ya enzi za Tang leo tunajifunza.
Paka mwitu anasinzia tena, baadaye atakosolewa tena na mwalimu. We tulia tu, tutaona.
Ameumia?
Anaonekana kutishika pia.
Leo tuishie hapa. Rudieni masomo yenu kwa bidii mkifika nyumbani. Paka mwitu leo ulisoma kwa makini, hukulala darasani. Paka mwitu nakupongeza kwa kuwa mwanafunzi mzuri leo. Hongera sana.